Unaweza kuona ni kibali cha aina ya ajabu sana. Hayo yote ni maumivu anayapitia, ni changamoto anakutana nazo. Wewe unakutana na nini leo? Bwana asifiwe sana. Unakutana na nini leo kinakukwamisha? Pengine unaona huu ndio mwisho wangu. No, sio mwisho wako. Bado kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anatamani ufike. Kuna mahali Mungu anatamani uende. Hiyo yote ni mchakato. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakwambia kila mtu anayo hatima yake na hatima zetu zinatofautiana. Namna ambavyo hatima zinatofautiana ndio namna ambavyo changamoto, mchakato na maumivu yetu yanatofautiana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama yuko mwimbaji hapo unaendelea kuwa mwimbaji mkubwa sana, dunia nzima ikujue, mchakato utakaopitia utakuwa sawa na mwimbaji ambaye anaandaliwa Mwanza nzima imjue. Haiwezi kuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haiwezi kuwa sawa, lazima ziwe tofauti kwa sababu na hatima ambazo mmezibeba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kile unakipitia, sio kuona kwamba wewe unapitia changamoto kubwa kuliko mtu mwingine. No, unapitia changamoto kubwa kulingana na hatima ambayo umeibeba. Haleluya. Bwana asifiwe. Kile unachokipitia kina tafsiri kitu ambacho umekibeba na kina tafsiri mahali ambapo Mungu anakupeleka. Usijilinganishe na mtu mwingine. Changamoto yake na ya kwako ni tofauti kwa sababu hatima zenu ni tofauti. Kwa hiyo mnachokipitia hakiwezi kuwa sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijue wewe unapitia changamoto ngumu kuliko mwenzako. No. Kwa sababu ya kitu ambacho kibebea wewe ni tofauti na kitu ambacho kibebea mtu mwingine. Ni maana hatuwezi kupitia changamoto zinazofanana, lazima ziwe tofauti. Haleluya. Unachopaswa kuelewa, nilichobeba mimi si ulichobeba wewe. Alichobeba huyu si alichobeba huyu. Kwa hiyo na mchakato, maumivu na changamoto lazima viwe tofauti. Bwana asifiwe sana. Lazima viwe tofauti.